Ameingilia insurance ya walimu. Walimu walikuwa na insurance ya kampuni inaitwa Minet. Huyu Kasongo ametoa insurance ya Minet ya walimu wa Kenya, amehonga wale wakubwa ya walimu ya KNUT na KUPPET, ametoa walimu kwa Minet, amepeleka kwa SHA ambaye haifanyi kazi. SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Huyu waziri anaitwa Aden Duale ndiye mwizi sugu katika Jamhuri ya Kenya. Ameiba pesa ya SHA 103 billion, ameiba pesa ya wagonjwa 50 billion, anafanya fake claims. Ameweka kampuni yake binafsi inaitwa Convergence ambayo inafanyia kazi Dubai. Nikamuuliza Duale, hii kampuni umeweka Dubai, kwa nini hakuna IT department katika SHA? Nikamuuliza Aden Duale, kwa nini unachukua shilingi milioni 600 kila mwezi tarehe 2 every month unalipa hii kampuni? Akinijibu anasema ati mimi namchukia kwa sababu ni Msomali. Mimi nakwambia Aden Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa shida yako ya ufisadi. Ukiiba pesa ya wagonjwa, jamii ya Wasomali hawakuwa hapo. Ukienda kuchukua pesa ya wagonjwa, umejenga mall pale Kilimani, umejenga mall pale Karen. Hiyo mall hapana ya Wasomali, hapana jamii ya Wasomali, ni ya wewe na bibi yako. Wewe Aden Duale umeiba pesa ya SHA, umenunua helikopta tano. Hizo helikopta tano ni zako, hapana za jamii ya Wasomali. Jamii ya Wasomali ni waungwana, ni wafanyabiashara. It is a decent community that is hardworking. Please don't bring the Somali community into your corruption. Wewe ubebe msalaba yako kama Aden Duale kwa kuiba pesa ya wagonjwa. Duale aende asiende? Ni mwizi si mwizi?